Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova.
Hakuna.
Hakuna kama Jehova.
Yeye ni Mungu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Hakuna kama Jehova.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova.
Yeye ni Mungu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Kama Jehova.
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama Jehova.
Bwana.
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 Bwana. Bwana.
Bwana.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Bwana. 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 Bwana.
Bwana.
Bwana. Bwana.
Nisikie shangwe.
Hallelujah.
Hebu vigelegele, vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Eh, Bwana Yesu we.
Anatawala.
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 Hey, my God is good oh.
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 Hey, my Is good. Oh.
Hey, my God is good.
Oh, everything is double, double.
Double, double.
Promotion is double, double.
Double, double.
Favor is double, double.
Double, double.
Promotion is double, double.
Double, double.
Hey, Mungu yu mwema.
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 Kila kitu ni double double.
Double double.
Kitu ni double double.
Double double.
Favor is double double.
Double double.
Promotion is double double.
Double double.
Shuka chini, shuka chini.
Amen.
Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane na Yesu.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane naye.
Tena unihudumie kwa upya katika siku ya leo. Tukufu wako wa siku ya leo uwe mkuu zaidi ya ule wa jana na siku zilizopita, lakini uwepo wako Mungu kae pamoja nasi. Kwa hiyo tutakwenda kwa ajili ya kujiandaa kusikia ujumbe wa leo, lakini pia kwa ajili ya maombi yatakayoendelea. Karibu wimbo wa kuabudu na tuendelee kumwazimisha na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Karibu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe, Mfalme wa wafalme, wewe peke yako,
Unastahili unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
nani kama wewe, Bwana wa mabwana, wewe peke yako,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
una mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe, unastahili kuabudu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu kwetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
peke yako wewe, nani kama wewe, nani kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu, una mfalme wa
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninalibariki na kulinua jina lako jioni ya leo. Sante kwa ajili ya upako uliotupatia wa tarehe 24 na siku ya 14 katika madhabahu hii. E Bwana, wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa matendo makuu. Tunasimama mbele zako Yehova, umetufundisha kwa habari ya jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa. Baba, umetembea kwenye familia, umegusa wanandoa, umegusa vijana wetu, umegusa wafanyabiashara, umegusa watumishi wako Yehova, kwamba lengo adui ni kututoa katika nafasi, lengo la adui ni kuweka ghadhabu ndani yetu, lengo la adui ni kuhakikisha kwamba hakuna mahali tunapita Yehova. Lakini ushukuriwe Yehova mfalme amani, siku 31 ambazo Baba umetuketisha kwenye hii madhabahu, na mbele yetu zimebaki siku 7. E Bwana, huo upako ukafurike mara mia Jehova, ukafurike juu ya mtumishi wako Mwaitenga atakaye asimama kwa kijiti siku ya kesho mpaka tarehe 1 mwezi wa pili. Yehova, tunaomba wingu lako, tunaomba uweza wako, tunaomba matendo yako yaruhusiwe kwa namna isiyo ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea heshima na utukufu, uweza na nguvu ni vyako mfalme amani. Tunakualika Roho Mtakatifu, karibu useme nasi jioni ya miujiza na matendo makuu, katika jina la Yesu, amen, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi tena. Nikuombe ukae kwenye kiti chako cha enzi. Naomba kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu, naomba niwaite watu wa namna hii. Kuna mtu umeteswa, ulikuwa na harakati za kuwa na mume au mke, lakini ukateswa kwa mtazao. Kama upo hapa, sogea kwenye madhabahu. Kuna mtu akiingia kwenye maombi, akianza kuomba anasikia miayo ndani yake, ni roho ya mazuia ya kukatisha tamaa. Usione hicho cha Mungu, kimbia kwenye madhabahu. Lakini kundi la tatu, kuna mtu anatamani mwezi wa pili kuanzisha kitu kipya kilichokuwa kimekufa miaka hiyo. Uchumi wako ulikufa, mtaji wako uliondoka, lakini unasikia mwezi wa pili au mwezi wa kwanza usiishe, kuna kitu unatamani kufanya. Kimbia kwenye madhabahu, kimbia kwenye madhabahu hapa, kimbia kwenye madhabahu. Umelizwa kwenye kona fulani, umelizwa kwenye maisha yako, umelizwa, umekuwa ni mtu wa kulia, umekuwa ni mtu wa kufichwa, huoni kuna mpokeo mbele yako.
Nishike mkono, nishike mkono,
Wakati mwingine umeshikiliwa na miungu ya nyumbani kwenu, waliitolea na sadaka, walitoa na damu, waliachilia, hakuna mahali unavuka.
siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi
Yuko Yesu wa msalaba, yuko Yesu wa msalaba. Dadangu, umechezewa vya kutosha. Kila anaposikia huyo mchumba njaa, anakuja kwenye maisha yako, akishiba anaondoka. Amekupiga danadana. Mwambie Yesu niko kwenye madhabahu. Mwambie Yesu niko kwenye madhabahu. Kuna watu wamekula mtaji wako na wako kanisani, ni marafiki zako, ni ndugu zako. Biblia inasema Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8, akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu, asiyekujua wewe. Anasema akawachunguza, alipowachunguza akaona wanaongezeka na wana nguvu juu yao, akaita mkutano, tuwatende kwa akili. Hicho ulichofanyiwa, ulitegwa kwa akili yako, ulitegwa kwa akili yako. Fanya mambo yako kwa kiasi, fanya mambo yako kwa kiasi. Yule unayemhurumia, yule unayemwonea huruma, leo amekufikisha hapo ulipo, leo amekufikisha hapo ulipo, leo amekufikisha hapo ulipo. Sikiliza niwaambie wadada, Ambao mmeteswa kwenye uchumba, mmeteswa. Yuko dada yenu mwenzenu mwaka jana alikuwa anasoma UDSM miaka 4, amekutana na mwanaume anamtumia, umefika mwaka wa 4, amemwahidi atamuoa. Mwaka wa 4 akamkataa, akamwambia wewe sio type yangu. Dada anapiga magoti analia, anasema brother, hali nataka ndoa, mimi ninataka ndoa. Miaka 3 amevua marinda, miaka 3 anatumikishwa, anatumikishwa huyu jamaa. Nilikutana naye nikamwambia, muue huyo brother ndani yako, muue huyo brother kwenye moyo wako. Ukisha kumuua Mungu atajifunua. Alikaa dada miezi 3, mchumba akaja wa kweli, akaja wa kweli, na Januari mwaka jana akafunga harusi na anatarajia mwezi wa pili kuzaa mtoto. Alipotolewa mahari yule jamaa akaja, anasema shetani alimpitia avunje uchumba ule arudie na huyu jamaa. Yamkini umepitishwa hapo, umepitishwa, mikono yako haishiki vitu vikatulia. Inua mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo niko mbele ya madhabahu yako. Kweli kabisa Mungu, unajua mahali ninapita, unajua mahali ambapo nimekata tamaa, nimekata tamaa. Yesu Kristo, ninasimama mbele zako, naomba jioni ya leo, geuza, geuza, geuza huo msiba uliowekwa juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila madhabahu zao zinyamaze, zinyamaze. Jioni ya leo nina kitu, naanza upya, naanza upya. Hiyo milango ninaifunga, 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 ninawaweka blacklist kila wote walionitaabisha. Yesu, niinulie watu wapya, niinulie watu wapya. Mwambie Mungu, mwongeleshe Bwana, mwongeleshe Bwana katika hilo mpito, mwongeleshe Bwana katika huo mlima, mwongeleshe Bwana jioni ya leo, mwongeleshe Bwana, hata nyamaza juu yako, hata nyamaza juu yako. Rabo sakata rabo rika pata kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia nguvu mpya, tunaachilia mamlaka mapya kwa jina la Yesu. Ripa saka ripa rika. Yehova, tunakusika, tunazika wote waliotutesa, tunawazika wote waliotutesa, waliotukalia tunawazika kwa jina la Yesu. Hizo roho za kipepo, hizo roho za kipepo, hizo roho za kipepo, huyo mfalme wa Misri aliyachunguza maisha yako, tunamuondoa, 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 tunamkemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Orobokata ribasekerika. Asante Yehova. Unajua Yehova, hiyo miungu, hiyo miungu Baba iliyokalia maisha yake, tunaitenganisha, tunaitenganisha juu yake, tunaitenganisha juu yake, tunaitenganisha juu yake. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho tunaitenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Orabakata, rabakata, iachilie maisha yake, iachilie maisha yake, iachilie njia yake, iachilie hiyo milango, hiyo milango, hiyo milango, hiyo milango, hiyo milango iliyofichika, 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 toka ndani yake, toka ndani yake. Korabasika rikapata rebosheke koriabakata rapaseke, kwa jina la Yesu fungulia milango yake, ifunguke, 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 kila anachokikamata ifunguke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Horabashi rikapata rikesheke, kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba wewe ni Mungu, Baba wewe ni Mungu. Hujawahi nyamaza Bwana, hujawahi nyamaza Bwana, hujawahi nyamaza Yehova. Hautatulia, hutatulia. Haja ya mama huyu, haja ya mama huyu, haja ya mama huyu, haja ya mama huyu. Yesu, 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 inuka, inuka juu yake, inuka juu yake. Wanapomaliza siku 31 mwezi wa pili, kuna vitu vipya, kuna vitu vipya, kuna vitu vipya vinaanguka, vinaachiliwa, vinaachiliwa kwenye madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Horabashaka, hiyo kio iliondoka, iliondoka, iliyomremea, iliyomremea, iliyomremea mama huyo, iliyomremea, tunaing'oa, tunaing'oa, inasalimisha, inasalimisha, inasalimisha hasira, hasira zao, hasira zao tunaziharibu, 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 tunaziharibu. Yesu, Yesu, ndilo jina lako, ndilo jina lako Baba. Pita, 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 pita ndani yake, pita ndani yake. Rabasaka, rapakata, rapakata, rapakata. Navika kiu, kiu ya neno, kiu ya maombi, kiu ya maombi ndani yake, ikaviviwe, ikaviviwe, ikaviviwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msimu mpya wa majira ya biashara, wa majira ya biashara, wa majira ya biashara. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia majira mapya kwa huyo mwanamke, majira mapya ya fedha, majira mapya ya uchumi, majira mapya. Kila kinachopandwa, kila kinachopandwa, kila kinachopandwa, kila kinachopandwa kupitia mikono yake tunakisimamisha, tunakisimamisha, tunakisimamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yehova, ama huyo unajua teso la moyo wake, unajua teso la moyo wake, tunamweka mikononi mwako. Huruma zako, huruma zako Yesu, huruma zako Yesu, huruma zako Yesu, huruma zako Yesu, zikapite, zikapite kwa mwanamke huyu, zikapite Bwana, zikafichue, zikafichue kila hila, kila hila, kila hila, kila muunganiko wa kipepo, huo muunganiko ulioleta masumbufu kwa jina la Yesu. Rapakata rika pose, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni nguzo yetu. Unaweza Bwana, unaweza kutenda Bwana, unaweza kutenda Bwana. Huo mlima nani anamchukulia? Yesu, tunaachilia wingu lako, tunaachilia wingu lako, tunaachilia wingu lako. Oh Baba, likaachilie mvua, mvua ya kiroho, mvua ya kuotesha. Asante kwa ajili ya nafasi ndani yangu ninasikia imekwisha, imekwisha, imekwisha. Nasikia sauti ya kuendelea, ya kuendelea. E Yesu, niko tayari kuendelea hapo ninapoanzia leo kwa jina la Yesu. Mwaka huu, mwaka huu hautakuwa mwaka wa kawaida, hautakuwa mwaka wa kulia, hautakuwa mwaka wa hasira. E Bwana, nifanyie kicheko katika jina la Yesu. Amen. Rudi kwenye kiti chako, rudi kwenye kiti chako. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuandikwa kwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuandikwa kwako. Nimesogea, nimesogea chini pako, Mungu awabariki praise na siku za kutosha kuendelea kumtukuza Mungu. Mawazo ya Mungu sio ya kwetu. Wacha Mungu atuhudumie kwa muktadha huu, akubebe kwa namna isiyo ya kawaida na usitishwe na kitu chochote. Karibu wametumwa watu 12 kwenda kuipeleleza nchi. Wakaenda, Mungu akawasaidia, wakarudi na majibu walichotumwa na Musa. Wakati wanarudi wamebeba kilichowapeleka kule. Walipokuja, wakati wanaondoka, walikuwa na mapatano. Kabila 12 za wana wa Israeli walikuwa na mapatano na wakachomoa kila huko. Walipo Mungu akawatangulia. Waliporudi na ushindi, wale 10 wakavunja mapatano. Wakasema hapana, hatutarudi huko. Hicho tulichokiona na watu wanaomiliki huko watatumaliza. Watatumaliza mbele ya mwenyekiti Musa akiwa kwenye mkutano, watu wakaanza kuangua kilio. Kalebu akasimama akawatuliza watu. Akawatuliza watu walioona msiba. Akawatuliza watu walio na hofu mbele ya Musa. Akawatuliza watu walio na mashaka na wasiwasi na uoga. Akasema na tupande mara hii, tutaitamaraki maana twaweza. Miezi 12, siruhusu roho ya kukata tamaa. Usiruhusu rafiki akakukatisha tamaa. Usiruhusu. Nikumbuka hili, hata mliozaliwa mapacha hakuna anayetamani umubatiki. Hakuna anayetamani umzidi uchumi. Atahakikisha unakaa miguuni pake. Atahakikisha unaosha vyombo. Atahakikisha unataabika hapo. Lakini ashukuriwe Mungu kama aishivyo, kwa sababu ametufundisha jinsi ya kutokukata tamaa. Tutapita katikati yao. Tutapita katikati yao. Kalebu anazuia machozi. Anazuia machozi. Kura, wangepiga kura wasingeshinda. Roho ya kukata tamaa imefurika watu 10. Mioyo yao wanaona ni msiba. Mungu aliyetubeba siku 24 na tumebaki karibu kumaliza, upako wa mwisho utakuwa ni upako mkubwa. Unapokatishwa tamaa, unahitaji nguvu ya mapatano. Unapoona roho ya kukatishwa tamaa, unahitaji nguvu ya mapatano. Kwa nini nguvu ya mapatano? Pata mtu wa kuomba naye. Pata mtu wa kuomba naye. Yesu anawatuma wawili wakaende. Mmoja anapochoka kwa sababu wako kwenye mapatano, atambeba mgongoni kwake, atambeba, atamburuza, ahakikishe kwamba tunafika jioni ya leo. Mwana Agape, mwana wa Mungu ambaye unatamani kuvuka, tafuta mtu ambaye anaweza akakushikilia. Tafuta mtu ambaye anaweza akakushauri wakati moyo wako umeinama, wakati moyo wako umevunjika. Aje akushauri, akushike mkono wako uinuke. Akushike mkono wako uinuke. Jina la Yesu ni patano na ukombozi. Jina la Yesu ni patano na ukombozi. Ukikaa kwenye mapatano, ukikaa kwenye mapatano, wana wa Mungu, tutashinda. Tutashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu jina la Yesu ni patano na ukombozi. Familia zipatane na kuombeana. Familia zipatane.
Usisubiri siku ya msiba. Usisubiri siku ya msiba ndo vikao vikae vya kupatanisha. Tukae tupatane, walio nacho wasio nacho. Tunapopatana tunaweza kuwainua mmoja kutoka mahali alipokuwa amefichwa, tukamfichua kwenye nuru, tukamfichua kwenye nuru, akafichuliwa kwenye nuru. Vikundi vipatane, vikundi vipatane. Tuko kwenye kikundi, mapatano yenu ni yapi? Ndiyo maana nimeomba mwaka huu, viongozi wa vikundi, tembeleeni wanachama wenu, tembeleeni wanachama wenu, mjue waliko, wanafanya nini, wanashughulika na nini, maisha yao yakoje. Vikundi vipatane, kanisa lipatane, likae katika umoja. Wakuhani wanaposema hilo ni la kwetu, tunapatana pamoja, hawataweza kukaa nje, watasimama kama makuhani na washarika. Mambo yetu yaende, mambo yetu yaende. Mtu mmoja hawezi kupambana na watu 10. Watu 10 hawawezi wakapambana na watu 1000. Unapokatishwa tamaa, unahitaji nguvu ya mapatano. Nguvu hiyo itakusaidia. Wanandoa tupatane. Ukitaka kuona raha ya ndoa, ukitaka kuona raha ya familia, watoto wanarukaruka. Mtoto unamwona mtoto wa mkuu anakaa magotini kwa babake. Kuna kitoto Mwaitenga kikimuona baba hata kinakula chakula kinaahirisha. Kinaahirisha breki kwenda chumbani. Anaacha. Nini? Baba hana mapatano na watoto. Baba hana patano na familia. Mama huyo ni mkali zaidi ya simba, hana mapatano kila wakati, sauti yake ni kama ripaka la pori. Huyu mtoto atachezaje? Mtoto huyu atakuja kukuambia nini? Tukikosa nguvu ya mapatano, hata ameagizwa kitu shuleni anakosa namna ya kukueleza. Anabaki anapigwa shuleni, anarudi kwenye jamii na mkataa, wazazi wake wanamkataa, yuko hapo kama kituko. Jenga nguvu ya mapatano, tengeneza urafiki na watu wa nyumbani wako. Huwa ninawaambia wapendwa, waombaji wa kwanza wa kutuombea, tengeneza familia yako, ndiyo itakuwa bora kukuinua kuliko mtu mwingine. Mke wako atakuombea, mama atakuombea, watoto watakuombea. Mwaka huu tunapatana, hakuna kuferi. Mwaka huu tunapatana, biashara yetu haitarudi nyuma. Mwaka huu tunapatana wote kwenye jumuiya. Mwaka huu tunapatana, upako wa kutumika. Nguvu ya mapatano. Diocese inapatana, jimbo linapatana, maagizo yanatoka makao makuu yanakuja kwa mkuu wa jimbo. Mkuu wa jimbo anawaita wachungaji wote, wanakaa kwamba kuna maagizo haya, wanafika mahali wanakubaliana, kila mmoja atafanya kwa nafasi yake. Ule mzigo tunautatua, lakini tusipopatana, ana maswali ya kujibu. Ataulizwa mchungaji mwingine, ataulizwa baba wa familia, ataulizwa mama wa familia, ataulizwa mume, nini mmepatana? Ukikosa nguvu ya mapatano, ni rahisi kukimbia. Ni rahisi kukimbia rafiki, ni rahisi kukimbia. Tulibebe hilo, tulipe nafasi, tumwambie Mungu, mwaka huu, mwaka huu Mungu atutegemeze. Kuna watu umeumia sana. Uliyepatana naye ulifikiri mko pamoja, kumbe amekuja kuhakikisha moyo wako unainama, moyo wako unaugua, moyo wako unakuwa na maumivu.
Moyo wako utachuruzika damu. Yule uliyemsaidia leo anakuuliza, leo anakuuliza fedha uliyompa. Sio kwamba kuwa na kazi nayo, ulitaka umsaidie na yeye ainuke. Nini amekufanya? Nini amekutenda? Nini alichokusudia juu yako? Ni kilio. Unapoona roho ya kukata tamaa, unahitaji nguvu ya mapatano ikusaidie. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 na mstari ule wa 6. Unapokatishwa tamaa, unahitaji nguvu ya mapatano. Maandiko yanasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa na neno wanalokusudia kulifanya. Watu hawa, sikiliza, iheshimu rafiki nguvu ya mapatano. Iheshimu mnapopanga kwamba ni maombi ya mlimani, heshimu yale mapatano. Utakapokunywa kikombe cha maji, utawatabisha hawa watano. Ni heri uje uambie wapendwa, nimezidiwa leo, nimezidiwa mwenzenu, nimekunywa uji. Itawasaidia hawa watano kusonga mbele. Biblia inasema watu hawa ni taifa moja. Tunawezaje kubaguana kama taifa moja? Tunawezaje kubaguana kama ni kabila moja? Tunawezaje kubaguana kama familia moja? Jambo la pili, lugha yao ni moja. Kuna mataifa hayaelewani kwa sababu wana lugha tofauti. Leo Mchaga anaweza akakaa Kigoma na akaoa Kigoma. Leo Msukuma anaweza akakaa Mtwara na akaoa Mtwara, na wakaweka patano. Lugha tunayozungumza ni moja, tunatembea pamoja, tuna nia mamoja. Mbingu zinasema watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Sikiliza nikwambie, ukikosa nguvu ya mapatano, watumishi wa Mungu sikiliza, tunajenga mnara hapo nje, unamuita mkandarasi Msukuma, unamuita injinia Mchina, unamuita sijui nani ni Muhindi yuko hapo. Huyu anaongea Kisukuma, huyu anaongea Kihindi, huyu anaongea Kichina. Sikiliza nikwambie, atakapomwambia Msukuma lete panga, Msukuma anaenda kuleta kokoto, Muhindi analeta maji. Kazi ya kujenga mnara itakuwa ni ngumu. Kazi ya kujenga mnara itakuwa ni ngumu kwa sababu hawa watu hawana patano kwenye lugha. Hawa watu hawafahamiani. Patakuwepo na uzito sio wa kawaida. Lete mchanga, yeye analeta maji. Leta hiki, lete mti, yeye analeta kitu ambacho hakina mahusiano. Kazi yake itakuwa ni ngumu. Familia zisipopatana, usipoelewa maono ya mke wako, usipoelewa maono ya mume wako, usipoelewa maono ya watoto wako, ndio maana tunafika mahali mama ni mwalimu, baba ni mwalimu, analazimisha na mtoto kuwa mwalimu. Hapana, muulize ndoto yake ni nini. Hatuwezi tukawa ukoo mzima ni walimu. Ndoto yake ni kuwa daktari. Tupatane na ndoto yake, tupatane na ndoto yake, tumuombee, tumuombee avuke kwenye hilo eneo. Baba mbingu anakuambia hawa watu ni lugha moja na taifa moja wanalotaka kulifanya. Hakuna mtu atawazuia, hakuna mtu atawazuia. Mtu sikiliza, nikupe kitu, acha hasira ndani yako, acha hasira za kupinduka pinduka.
Duniani ogopa watu wawili. Muogope Mungu anayekupa pumzi. Muogope Mungu anayekupa pumzi. Mtu wa pili, ogopa anayekupa chakula na mahali pa kulala. Ogopa anayekupa chakula na mahali pa kulala. Utajivuna mchana, usiku nakuja. Usiku nakuja, hakuna mtu, hakuna susti, hakuna rafiki. Tengeneza mapatano ya nyumbani kwako. Wanaosikiliza hata wakikuinukia mawifi zako wanasema huyu yuko hivi. Sikiliza, patano lako na nyumba yako, patano lako na mke wako halitawaondoa kwenye njia. Watapiga kelele, wataenda kulala. Watapiga kelele, na siku wakija wapikie ugali la, wakivuka hivi wanavunjika na miguu. Jambo la pili, marufuku kujenga nyumba yako unaweka chumba cha mgeni. Mgeni anakuja unamlaza kwenye godoro la 12, analala kama yuko gorofani. Atarudi nyumbani kwake? Atarudi nyumbani kwake? Analala yuko gorofani, mahindi yanaliwa na majani, yuko mjini. Mlaze sebleni, mwisho wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Siku tatu anaaga kurudi nyumbani. Anaaga kurudi nyumbani. Wamama, muwafundishe mabinti yenu, mabinti zenu mapatano. Leo binti Mwaitenga anarudi nyumbani, ni mke wa mtu. Anakuja anakaa mwezi, hakuna baba anamuuliza kuna nini, hakuna mama anamuuliza unakaa mwezi umetokaje huko. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sisi wa zamani hatukuwa hivyo. Wa zamani unakuja unaongea na baba jioni, anakuuliza mume wako amekupa siku ngapi? Patano. Patano la mume na mke, patano la familia. Anamwambia siku tatu. Baba anasema mimi nikimkosa mamako siku mbili tu naona kitanda ni kama mpira, uwanja wa mpira. Dada anapewa siku mbili, anarudi nyumbani. Na kuna wengine ukiwa na kitoto kichangu unaenda msibani, kitoto unakiacha nyumbani. Kwa hiyo uende msibani urudi nyumbani. Sio kunyanyaswa, ni mapatano. Dada anakaa miezi 6, miezi 3, mume wake anapikiwa nini? Siku anarudi anakuta kuna kibakuli yuko ndani ya nyumba. Acha kututolea makamasi. Acha kuwasumbua watumishi wa Mungu. Miezi 6 hiyo yeye afanye nini? Joto lake ni wewe, faraja yake ni wewe. Anapouziwa na bosi wake kazini, akirudi nyumbani kuna nguvu ya mapatano. Anasikia kuna kuinuka tena, anasikia kuna kuendelea tena. Anasema watu hawa lile wanalotaka kulifanya hakuna anayeweza kuwazuia. Agape mwaka huu, vikundi mwaka huu, jumuiya mwaka huu, usharika mwaka huu, jimbo hili mwaka huu, kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Kuna mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yetu. Yanaenda kutokea kwenye maisha yetu. Tafuta nguvu ya mapatano kila eneo la maisha yako. Tafuta nguvu ya mapatano. Tafuta nguvu ya mapatano mwaka huu. Alichonitumia message Mwaitenga mke wangu, akaniambia mwaka huu maombi yangu ni kwa ajili ya mume wangu na watoto. Jambo la pili akaniambia Ijumatano na Ijumaa kila wiki ni maombi ya mlimani. Nikawa huko ndani nasikia moyo unacheza, ninasikia nguvu ninaongezeka nguvu. Sikiliza, ni kweli uko nyumbani, Baba anaondoka usiku, anarudi usiku. Acha kukaa mabarazani, muombee huyo baba arudi na mkate. Muombee huyo mama arudi na mkate. Hata ukituma baba kwenda saiti, nenda saiti, mama yuko ofisini. Mwisho wa mwezi anakupa ATM card. Unaenda kutoa fedha, wewe ndiye mpanga matumizi. Kazi anafanya mama. Nguvu ya mapatano. Usile cha mume wako cha kwako akiliwi. Kuna wamama wana hela, akiona hata kuna ufa kwenye nyumba hawezi kutumia hela yake akanunua mfuko wa simenti. Fanya hivyo nakwambia utakuja kunikumbuka rafiki. Huyu mwanaume akija anasema nina bonge la simba jike ndani ya nyumba. Pale ambapo hawezi kusawazisha, yeye anasawazisha, anaanza kuleta vitu. Hela yako umenifanya nini kwenye familia? Kazi yako ni kununua makabati unapelekea mashosti. Subiri siku wa kuweke lockdown utajua. Heshimisha marango yako. Tubebe nguvu ya mapatano. Tupatane kanisa la Bwana, tupatane watu wa Mungu, tuone kusudi la Yehova likitembea kwenye maisha yetu. Likitembea kwenye maisha yetu. Tafuta nguvu ya mapatano kanisani. Kumbukumbu la Torati sura ya 30, 32. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30. Maandiko yanasemaje? Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 30. Maandiko yanasema mmoja angefukuzaje watu elfu? Mmoja angefukuzaje watu elfu? Wawili wangekimbizaje watu 10,000? Kama mwamba wao asingewauza kama Bwana, asingewauza kama Bwana, asingaliwatoa. Kidole kimoja hakivunji chao. Ushirika ni wa muhimu sana. Ushirika ni wa muhimu sana. Anaweza akapigwa ndugu yako hapo, anapigwa na wewe unaenda kuchangia. Anasema mtu mmoja anaweza kuangamiza maelfu. Watu wawili wanaweza wakafanya vita hiyo. Waliopatana na Mungu. Lazima kieleweke kwenye maisha yako. Lazima kieleweke mwaka huu. Unapoyapanga maombi haya, unapopanga maelekezo ya vita, unaenda kupanga marango ya vita. Lazima adui apigwe kabla hajaingia kwenye vita. Adui atapigwa kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita. Kwa nini? Kwa sababu umepewa akili. Patano letu ni kuombea kitu fulani. Patano letu tuvuke mahali. Watu hawa ni kabila moja, taifa moja. Wanaweza kukusengenya upo na usijue, kwa sababu wanathaminiana. Nguvu ya mapatano imebeba roho ya ushindi. Nguvu ya mapatano imebeba roho ya ushindi kwenye maisha yako, imebeba roho ya ushindi kwenye utumishi wako, imebeba roho ya ushindi kwenye biashara yako. Roho hii imebeba roho ya ushindi juu ya ndoto ulizonazo, juu ya maono ulionayo. Imebeba hiyo roho ya mapatano, imebeba viongozi wa fellowship. Tusipopatana, wahubiri tusipopatana, hiyo njia hatuwezi kwenda tukafika, tutagawanyika hapo njiani. Tupatane hapo kazini, engineer. Waliopatana kwenye hiyo taasisi utaona matokeo. Waliopatana kwenye hiyo kampuni Utaona kuna kuchanua hiyo pa kampuni. Lakini kama hakuna mapatano, Reverend Daudi,
Hiyo kampuni inakufa kesho. Inakufa kesho, hiyo taasisi inakufa kesho. Yaangalie mashirika ya umma. Waliokuwa wanawekwa kwenye mashirika ya umma sio kuendeleza mashirika, walikuwa wanayaua.
Wanahakikisha yanakufa. Hakuna mahali palipo na ugomvi watu wakafanikiwa. Hakuna mahali palipo na mafarakano watu wakafanikiwa. Wanaofanikiwa ni wale waliopatana na kusameheana na kusonga mbele.
Simbebe tu mwanadamu moyoni, mimi simsamehe. Huyu ana mbingu ya kukupeleka. Kichwa chake ukikikata unaweza ukachemsha supu. Unaweza ukakichemsha supu. Si ndio mawazo yako yanakutuma kwamba akagongwe na bodaboda? Mwaka huu hawatagongwa bodaboda, ni wewe utagongwa. Ndiyo maombi Mwaitenga, maombi ya warokore siku hizi. Natoa firigisi. Natoa firigisi mimi, natoa figo. Yule unayetoa figo kesho anatembea barabarani. Wewe ndo unakipanda uso.
Tena unafungua na dirisha unaanza tunawapiga kimya kimya, tunapambana nao kimya kimya, tunawatukizia.
Wana bunduki, wewe una fimbo. Na bunduki anaiweka pembeni. Unawaendea kimya kimya. Miungu iliyokutatiza tunaiendea kimya kimya.
Tunaiendea kimya kimya. Hatukuja kuuza sura.
Haleluya.
Hatukuja kuuza sura Mwaitenga.
Lazima tuwepo miongoni mwao. Mungu akubariki brother Mwaitenga. Hiyo hali itakuwa ya mke wako, kuna gari linakuja. Na mimi niombee mwaka huu kama Mungu aishivyo, miguu minne.
Fedha na dhahabu na sisi ni mali ya nani? Si kwamba vililetwa kwa ajili ya watu fulani.
Kuna wakati tunanyanyaswa Mwaitenga kwenye mabasi ya watu, mara shuka mara nini, unakutana na sisi tumekata, amepewa mtu mwingine. Tutadrive kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama kwa jina la Yesu. Tutaenda na kurudi. Nini? Mapatano. Mapatano. Mke akae hapo pembeni. Kuna raha ya kudrive bama amekaa pembeni, alafu anaachilia upako na kanyimbo ka kuabudu kanapigwa hapo mbele.
Unaanza kutengeneza mazingira ya ibada usiku ukiwa kwenye gari.
Unaitengenezea wapi? Siku nzima muongee, hata ka message tu mtumie. Mtumie hata ka message, vipi umekula? Vipi kazi? Alivyoondoka hujui ameondokaje, arudi asirudi hujui. Hiyo si patano letu.
Patano letu ni kubebeana. Na maandiko yanasema asiyewapenda wa nyumbani mwake
ni mbaya kuliko mpagani. Umeokoka lakini ni mpagani wewe. Ni zaidi ya mpagani. Ni zaidi ya mpagani. Utaki kuona watu wanavuka.
Waliopatana tunahakikisha tunaenda sambamba. Tunaenda sambamba. Nimewaona Wakuria kwenye mji ule wa Kitunda.
Mkuria alikuwa anakuja, mtumishi anajenga chumba kimoja cha miti, nyumba ya miti, chumba cha pili kuku na baskeli yake, anauza mayai. Leo ni mabilionea, hawajaenda shule
lakini ni mabilionea Kitunda. Kitunda hakuna kibaka anakatiza Kitunda.
Yaani kibaka akikatiza mji wa Kitunda wanakumaliza kimya kimya. Kimya kimya, na kuku wako umewanyonga 15, wanakumaliza, wanakupeleka kwenye reli. Kule hakuna vibaka Dar es Salaam, Kitunda hakuna vibaka.
Wale Wakuria wamejenga majumba, wanaitana kutoka nyumbani. Tangu umekuja kama hii, umekutana na connection, umewaleta wangapi?
Umewaleta wangapi? Uwasaidie familia zetu zinenepe, familia zetu ziheshimiwe, Familia zetu ziwe na nguvu ya kiuchumi. Sikiliza, sikiliza nikwambie rafiki. Maisha yako ya kiroho na uchumi ni mtu na pacha wake. Ni mtu na pacha wake. Reverend mtumishi wa Mungu Mwaitenga, ulivyotoka mwanzo na drive gari yako, uliweka maji kwenye gari? Ulienda sheri ukawapiga upofu kwamba niwekeni mafuta lita 30, alafu akwambie mzee nenda, mtumishi wa Mungu nenda. Ni hela uliingia kwenye pocho ukatoa hela, ukawekewa mafuta. Hiyo Land Cruiser anayoitumia watumishi wa Bwana inawekwa mafuta, na dereva mwisho wa mwezi anapewa chakula. Sio nenda ubarikiwe mzee, nenda Mungu akubariki. Roho, maisha ya kiroho na uchumi. Ninawaombea wana Agape, ninaombea familia zenu, ninaombea watoto wenu, muwafundishe nidhamu ya kutunza wanavyovipata. Muwafundishe nidhamu ya kutunza unavyowapatia. Mtoto unampatia dada shilingi 5,000, mgeni anakuja anampa shilingi 5,000, akitoka nje ya geti hapo, baba mchungaji anarudi, huyo mtoto hana hata 100. Leo unaondoka unamwachia mashamba, unafikiri atakaa nayo mwaka mzima? Baada ya miaka miwili kila kitu ameuza. Nini kilichomfanya auze? Nguvu ya mapatano ya familia ikuwepo. Kaa na watoto wako, kaa na watoto wako, ujue hata kula yao. Sisi ukiwa nyumbani, sikiliza, mgeni hayupo. Tunaweka sinia la ugali, tunakula pamoja, baba, mama na watoto. Mama anamwambia, anamfundisha hata mtoto kukaa. Unatakiwaje mtoto wa kike ukae? Anakufundisha namna ya kula. Leo vinakula kula ovyo ovyo mpaka vinaulizwa, hana baba, hana wazazi huyu, hana wazazi. Akifika mgeni anaparamiwa, hana wazazi. Mapatano hayako kwenye familia. Chukua hatua. Mungu hata nyamaza wala hatatulia. Hatatulia kwa ajili ya maisha yako. Inua mkono wako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako.
Tunapofungwa bahari, achilia, achilia nguvu ya mapatano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yako Baba, watu hawa ni kabila moja na taifa moja, wanalotaka kulifanya hawatazuiliwa, hawatazuiliwa. Jioni ya leo hautazuiliwa, hautazuiliwa. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana.
Endelea kuomba kwa ajili ya nguvu ya mapatano.
Orabasa rikabasha rikapa rabakasata
Kataa kila roho ya mafarakano ambayo adui anaiachilia wakati mwingine ili kuzuia mafanikio na ushindi yaliyokusudiwa kwenye maisha yako.
orabasa
Wakati mwingine zile roho zinapoinuka, zinainuka ili kukuangusha, ili kukuzoofisha, ili kuvunja ile nguvu ya mapatano.
orabasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Wakati mwingine ni kwenye familia, mnapokuwa na mapatano ya kusimama na kutoka mahali, adui anaachilia roho ya mafarakano ili kukuzuia msiweze kufika kwenye viwango.
Koribasa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Wakati mwingine kwenye kundi, wakati mwingine kwenye kazi ya Bwana, kwenye kanisa, kwenye ofisi, kwenye mazingira yote ambayo wewe unawajibika, kata hiyo roho ya mafarakano, kata hiyo roho inayoinuka ili kuzoofisha na kuua ile nguvu ya mapatano.
Baba, wewe ni mfalme, unaweza Bwana, unaweza Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia hilo wingu, hilo wingu, wingu, upatane mume na mke, mume na mtoto, upatane kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Omba roho ya mapatano, omba roho ya mapatano kwenye familia yako, roho ya mapatano kwenye biashara, roho ya mapatano kwenye ofisi yako, roho ya mapatano kwenye usharika, kwenye kikundi, kwenye kamati, kwenye idara, kwenye jumuiya, kila eneo ambalo unahusika, omba roho ya mapatano kwenye familia yako, wewe na watoto wako, wewe na mume wako, wewe na familia, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, achilia hiyo nguvu, italeta manufaa, italeta baraka juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ramasukenderebasaka kanda ramasukenderebasaka, katika jina la Yesu.
Nguvu ya mapatano Tanzania yetu, nguvu ya mapatano kwenye mkoa wako, nguvu ya mapatano kwenye wilaya yako, nguvu ya mapatano kwenye kata yako, kwenye kijiji chako, kwenye hiyo tarafa.
Ndio, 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 ndio. Kanda ramasukenderebasaka, katika jina la Yesu. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Achilia hiyo nguvu ya mapatano ya wafanyabiashara.
Roho ya mapatano, roho ya Mapatano, tunaachilia roho ya mapatano ikapate kusimama kwenye maisha yetu, kwenye familia, kwenye familia, roho ya mapatano kwenye taifa, kwenye jamii, kwenye jimbo, kwenye wilaya, roho ya mapatano kwenye kila hatua ya maisha.
Nguvu ya mapatano ikaachiliwa ndani yetu, ngazi ya familia, ngazi ya wanandoa. Ruhusu, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu hiyo nguvu ifungue milango iliyofungwa, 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 iliyofungwa. Hiyo mikatale, hiyo mikatale inaondolewa, hiyo mikatale inaondolewa.
Tunakataa roho ya mafarakano, roho ya inayodhoofisha mapatano na nguvu ya mapatano kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaziangusha, tunaziangusha kila roho ya uharibifu, tunaikataa kwa jina la Yesu.
Kamba za mretebo zinakatika, zinakatika kwa sababu tumepatana, tumepatana, tumepatana. Samsoni alipoanguka akarudi akapatana na Bwana, nguvu ikarejea.
Umesema Bwana, lolote mtakalolipatana na ulimwengu upo katika ulisababisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaomba hiyo nguvu mapatano ikapate kusimama, nguvu ya mapatano ikapate kusimama kwa jina
Urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe nguvu ya mapatano, urejeshewe nguvu ya mapatano kwa jina la Yesu.
Koriabasa.
la Yesu. Kila lililopatanwa likathibitike, likathibitike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rikatabusa. Rikapo. Rikapaka. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hiyo mapatano yakalete matokeo yaliyotarajiwa kwenye taifa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye eneo ambalo wewe unahusika.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo inaonena mema ikapate kunena mema.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunakataa hizo roho zinazoharibu mapatano, roho za mapatano, roho ya mapatano ikae kwenye kundi, ikae kwenye huduma katika jina la Yesu, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye idara, kwenye kamati, kwenye kikundi, roho ya mapatano ikapate kukaa, ikapate kukaa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia, tunaachilia, tunaachilia hiyo roho ya kupatana, roho ya kupatana. Kanisa lipatane, viongozi wapatane, wazee wa kanisa na watumishi wa Bwana wapatane, watumike pamoja, watu wake, jimbo lipatane, dayosisi ipatane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunatiisha, tunatiisha uweza na mamlaka, tunatiisha uweza na mamlaka kwa jina la Yesu.
Tunasimama kinyume na kila roho iliyo kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaipiga roho ya mafarakano, roho ya mafarakano, roho ya chuki na fitina, pigwa kwa damu ya Yesu. Achia kwenye kundi, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi. Tunakataa roho ya mafarakano, roho ya matengano, roho ya chuki na ubinafsi.
Yes, ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunaikataa, tunaikataa ndani ya kanisa, ndani ya idara, ndani ya vikundi, ndani ya huduma.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunatiisha nguvu ya mapatano ya watoto wetu waliozaliwa, Yehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaikataa hiyo roho ya chuki, hiyo roho ya ubinafsi, hiyo roho ya chuki, roho ya fitina, roho ya magomvi. Toka, achia, toka, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Mwana Kondoo. Tunaomba roho ya umoja, roho ya ushirika, roho ya shirika ikapate kukaa kwenye kila jambo tunalolipatana kwa habari ya maisha yetu ya kiroho, kwa habari ya kanisa, kwa habari ya huduma, kwa habari ya waimbaji, kwa habari ya ushirika, kwa habari ya jimbo, kwa habari ya dayosisi, kwa habari ya yetu.
Rabo shakata rika paka ripa saka rapa kataya, kwa damu ya Yesu, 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 kwa uwezo wa nguvu zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya mapatano iwe katikati yetu katika jina la Yesu.
Nisikilize, nisikilize. Niombe mama, kama una watoto, mama, kama una watoto shika tumbo lako. Baba, una watoto shika kwenye kiuno. Hebu nenda ukatamke neno la mapatano. Una watoto, kuna wengine wameinuka mpaka tumewagawa. Ile roho ya mapatano haipo, ile roho ya kusaidiana haipo. Achilia hiyo roho. Waambie Baba, waliotoka kwenye viuno vyangu, waliotoka kwenye tumbo langu, wa kike na wa kiume, waliosoma bado hawajasoma, Baba nawapatanisha, wakapatane, wakapatane, wakapatane. Tunawapatanisha, tunawapatanisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanandoa, wewe baba ulioko hapa, baba ulioko hapa, tamka, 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 tamka roho ya upatano, tamka nguvu ya mapatano, tamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wako wakubwa na wadogo wapatane, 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 wapatane kwa jina la Yesu. Sukuma maombi hayo, oh, mwambie Bwana wapatane kwa jina la Yesu. Hakuna kama wewe Mungu. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mungu. Wapatanishe tena Mungu. Ninamwinua Elisha mikononi mwako, ninamwinua Elisi mikononi mwako, ninamsogeza Elvida na Likiva Bwana mikononi mwako jioni ya leo. Wapatane mfalme amani, hata walio mapacha wako darasa moja, wapatane Baba wa mbingu na nchi. Kuna mwingine atakuwa juu, kuna mwingine atakuwa chini. Yehova, katika fahamu zao hawatalingana, hata
Kutembea watalingana, vidole vyao havitalingana. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia hiyo damu ya Yesu ikalete mapatano, ikalete mapatano Bwana, wakateteane, wakazungumze lugha moja, wakaongezeke mahali kwa mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie. Hiyo roho ya kuwagawa watoto, hiyo roho ya kuwapendelea wengine, tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunaikataa.
Hakuna kama wewe Mungu. Ni wewe Mungu unaweza, unastahili kwa namna ya kipekee. Inua mkono wako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mshirika na mzabuni na mbia na mshirika wa ardhi hii, wa madhabahu hii. E Yesu, yako mambo tuliyopatana mwaka huu 26 kwa miezi 12, kwa robo ya kwanza, kwa nusu mwaka, kwa robo ya tatu na hata mwaka mzima. E Yesu, hayo yote tuliyopatana, ninaomba uwasaidie washarika wenzangu, waumini wenzangu, rafiki zangu Bwana. E Yesu, tupatane kwa pamoja, tuyafanye kwa mzigo kwa jina la Yesu. Usharika wetu wa Agape uwe na nguvu, uwe na nguvu, uwe na nguvu ya kiuchumi, uwe na nguvu ya kiroho, uwe na nguvu ya watu ambao watasimama robo ya kwanza, nusu ya kwanza, waseme Bwana ametutendea kwa jina la Yesu. Achilia huo upako kwenye madhabahu, achilia upako kwenye madhabahu ya Agape kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu tusaidie, wanaume kwa wanawake, vijana wa kike na wa kiume, na watoto wetu, tupatane, tupatane, tupatane kwa jina la Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Sante kwa ajili ya majira haya. Sante Mungu wa mbingu kwa ajili ya watoto wako waliotoka tarehe 1 mpaka 24, na mtumishi wako wa kwanza aliyepita tarehe 1 mpaka 10, ukanipa kushika kijiti hiki Bwana tarehe 11 mpaka leo tarehe 24, takriban siku 14 Baba. Baba, hiki kijiti ni rei Mungu, ni zile mita 400 Bwana, ninakikabidhi mikononi mwa mtumishi wako Mwaitenga. Yehova mfalme amani, ule upako utakaofurika ndani ya siku 8 zilizoko mbele yetu Yehova, siku 7 e Bwana, ni upako wa kukomba mboga, ni upako Bwana wa kuachilia mafuta mabichi kwa ajili ya marango haya. Ninamweka mikononi mwako, ratiba zako Bwana zimfunike Yehova, roho za magonjwa, roho za misiba, roho za kutaabishwa zikanyamaze kimya kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya familia yake, zikanyamaze kimya. Hiki kijiti Bwana kifike
tarehe 31 katika jina la Yesu, amen.
Makofi kwa vigelegele. Hebu tamka neno kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, tamka neno. Yeye ameomba kwa ajili yetu, omba kwa ajili yake na familia, lakini kwa habari ya mama yake mzazi alitushirikisha jana, yuko hospitalini kwa sababu ya shida ya mguu aliyopata, akavunjika mguu. Kwa hiyo yuko hospitali kwa ajili ya matibabu. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili ya safari, na yeye anatazamia kuanza safari mara tu baada ya kumaliza hapa kwa ajili ya huduma itakayoendelea mahali pengine siku ya kesho. Mungu wetu mtakatifu, wewe ni Mungu mwema, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sogea mbele zako Bwana kwa unyenyekevu mkubwa na kwa shukrani kuu kwa ajili ya mtumishi wako Samson Makongoro, kwa ajili ya kibali na neema uliyoiachilia juu yake na mafuta ya Roho Mtakatifu uliyoiachilia kwa ajili ya siku hizi zote ambazo ametumika mahali hapa, siku 15 ulizompa za kutumika katika madhabahu yako. Ametumika kwa kadri ya neema uliyoiachilia ndani mwake kwa ajili yetu, e Bwana, na sisi tumepokea kutoka kwenye madhabahu yako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Wako waliofunguliwa, Wako waliowekwa huru, wako walioponywa, wako waliobarikiwa, kila mmoja kwa namna ulivyomtumia mtumishi wako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku hizi 15 ambazo Bwana amesimama na kutumika kwa ajili yetu. E Bwana, tunamleta madhabahuni pako, tunaomba neema yako iliyomfunika Bwana kwa siku hizi zote iambatane pamoja naye kwa ajili ya utumishi mwingine utakaoendelea mbele yake. Bwana, ukamtumie kwa viwango vilivyo vitimilifu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia mafuta, achilia upako, achilia nguvu zako ziwe juu yake kwa ajili ya afya ya mwili wake, kwa ajili ya maisha yake na familia yake, hata kwa ajili ya mama yake mzazi ambaye yuko Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Tunaomba hiyo neema iendelee kuwa juu yake. Mungu ukatimize mashauri na haja ya moyo wa mtumishi wako pamoja na familia yake, pamoja na mzazi wake. Mungu, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwako yanawezekana, katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu ukamuongoze, ukamlinde hata kwa safari yake katika huduma nyingine iliyoko mbele yake. Achilia upako na mafuta na neema nyingi endelee kumfunika zaidi. Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Hiki chakula ambacho tumekipokea kwa siku hizi 15 alizosimama mtumishi wako na siku zingine 8 alizosimama mtumishi wako wa kwanza, kitusaidie Bwana kwenda kwa mwendo mrefu katika umwaka wa 2026, kutembea pasipo kuchoka kwa jina la Yesu. Baba, mbariki mtumishi wako, mwinue, pake mafuta, achilia neema iendelee kukaa juu yake, upako na mafuta ya Roho Mtakatifu vikae ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya za kiroho na za kimwili. Pokea mafuta mapya kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yako. Pokea upako mpya kwa kila hatua utakayoenda mbele yake tena. Bwana akupe kwenda kwa mwendo mrefu zaidi pasipo kuchoka, na nguvu ya Roho Mtakatifu iambatane pamoja nawe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Amen. Amen. Naomba uketi dakika chache. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Shangilie tena Bwana kwa makofi ya kutosha. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Jambo la kwanza ni mshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Shukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa mwaminifu katika hii madhabahu kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Chakula ambacho umekipokea kikupe nguvu ya kusafiri katika safari ya mwaka mzima. Katika kila hatua utakayopita uwe na nguvu ya ushindi. Katika kila hatua utakayopita Mungu asimame pamoja nao. Kwa Mungu akubariki. Mwisho wa mtumishi ni mwanzo wa siku zingine 8 zilizoko mbele yetu za mwisho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Samson Makongoro kwa kukubali kukaa na sisi wiki mbili. Ninajua wiki mbili unasimama asubuhi na jioni sio kitu chepesi. Ni chepesi sana sisi tunaosikiliza na kupokea, lakini ni kigumu sana kwa mtumishi kumwambia asimame kuwalisha watu wiki mbili asubuhi na mchana. Sio kitu chepesi, na wahubiri wanajua hata ungepewa tu siku moja ya ibada huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Maana yake na wewe kuna namna ambavyo ulijitoa, ulijinyima kila wakati kumuuliza Bwana akupe kitu cha kusema kwa watu hao. Kwa tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Akubariki sana kwa uvumilivu wa mazingira mbalimbali ambayo wakati mwingine umekutana nayo, lakini Mungu amekutia nguvu mpaka hapa tulipofika. Lakini tunaendelea kukuombea neema ya Mungu iendelee kukufunika na kukubeba. Najua umetumika hizi dakika za mwisho, hasa hii wiki, katika mazingira magumu, wakati unafikiri habari ya mama kwamba anaendeleaje, anapatiwaje huduma, inakuwaje.
Lakini Mungu amekutia nguvu na amekufikisha hapa tulipo. Mungu akubariki sana na akutane na mahitaji ya moyo wako, kutane na mahitaji ya familia yako, lakini ya mama yako pia mzazi. Mungu aendelee kufanya kwa uaminifu kama ulivyofanya kwa ajili yake katika usharika huu. Mungu aikumbuke sadaka ya muda wako. Zaidi sana tunakutakia baraka za Bwana. Utakapoondoka Mungu akutangulie, uwe na utumishi mwema, nguvu za Bwana ziwe juu yako. Lakini tunakukaribisha tena katika usharika wetu wa Agape kwa ajili ya kutumika. Utakaposikia mbiu tena, uungane na yule mwimbaji tu, nimesikia mbiu, Yesu alo aponya. Kwa hiyo ukisikia mbiu ya Agape, nyanyuka mara moja kuja kutumika pamoja nasi. Mungu akubariki sana na Mungu akubariki tena. Na mwisho kabisa ni wengine sasa, kwa sababu bado tunaendelea, tutaendelea kusemeza, si ndio jamani? Mwisho kabisa tutaendelea na semina yetu. Tunaye mtumishi Daniel Mwaitenga tayari yuko pamoja nasi, ambaye atabeba kijiti cha siku 8 za mwisho na tutakwenda naye mpaka Jumapili. Kwa hiyo ataanza kesho ibadani katika ibada zote mbili, na tutaendelea na Morning Glory lakini jioni. Na wanasema mitaani tonge la mwisho ni nini? Komba mboga, si ndio? Lina komba zote, hata kama ni nyingi atajitahidi azungushe limalize zote. Kwa hiyo na sisi hiyo wiki ya mwisho ni wiki ambayo tunatarajia kwa viwango vingine tena upako wa Alpha, upako wa Omega. Wa Alpha tulianza nao na Emmanuel Michael. Sasa tukaingia na mtumishi wa Mungu Samson Makongo, tunaenda upako wa Omega ambao tumesema kuanzia kesho tutaanza saa 10:30 sasa, sio saa 11 kamili, saa 10:30 siku zote 8, kwa maana ya kwamba tunahitaji kuwa pia na muda wa kutosha wa maombi, tunahitaji kuwa na muda wa kutosha wa neno. Kwa nini utasema tumeongeza huku mwanzo? Tulikuwa tunaenda tunaongeza hatua kwa hatua, si ndio jamani? Tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo kwa hizi wiki naweza ukashangaa hiyo wiki tunayoiendea ni kama kubwa, lakini unaweza ukaiona ni ndogo. Kwa hiyo tutakuwa tunaanza saa 10:30, praise wanaanza ikiwezekana 11 kamili, basi iwe ya mtumishi wa Mungu kusimama pengine na kusukuma maombi kulingana na kile Mungu atakachokuwa amempa. Na baada ya hapo tuwe na muda wa darasa, lakini baada ya hapo tena tuwe na muda wa kumaliza na maombi. Bwana asifiwe sana. Naomba sasa nimlete kwenu awasalimie, lakini pia wakati anakusalimia andaa sadaka yako baada ya salamu, na ataomba kwa ajili ya sadaka na kuhitimisha siku ya leo. Nikukaribishe kwenye ibada zote mbili, lakini pia jioni ninawakaribisha sana. Karibu sana mtumishi Daniel Mwaitenga kwa ajili ya zamu nyingine. Mungu akutukuze.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani mpo hapa kwa bahati mbaya au mlikusudia kuwepo hapa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hem, nipungie mkono kama umenikasirikia. Amen. Tunamshukuru Mungu ni mwema. Ametupa tena 2026. Si ndio eh? Tunamshukuru pia baba mchungaji pamoja na kamati wametupa tena semina, si ndio? Sio ratiba, wangeweza kuamua tusiwe na siku 30, si ndio? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa kuwasemesha na wakaona kuna umuhimu wa kukaa magotini pa Bwana siku 30 hizi na moja ambazo Mungu ametupa. Lakini tunakushukuru wewe pia kwa kuja. Asante kwa utayari wako, na namtukuza Mungu kwa ajili ya walimu na watumishi wa Mungu waliopita ambao wameyahudumia maisha yetu. Amen. Mungu anatupa nafasi tena. Kesho tunaanza. Tunaelewana eh? Kesho tunaanza, si ndio eh? Praise, si mnaelewa sentence yangu, si ndio? Kesho tunaliamsha. Kesho mchungaji amesema tunakomba mboga. Amen. Kwa hiyo tuombeane na msemeshe na mwingine na mwingine na mwingine. Mimi sina mashaka, naamini Mungu atatuhudumia. Amen. Shika sadaka yako tu, pate nafasi tumwambie Bwana asante. Simama kwa miguu yako na sadaka hiyo kwenye mkono wako wa kuume.
Tuseme nini kwako zaidi ya kurudisha utukufu, heshima na adhama? Wewe ni Mungu na Bwana ndilo jina lako. Wewe ni Bwana wa vita, Mungu wa majeshi, Mungu ambaye umetuchukua mwaka mwingine tena, umetupa nafasi. Na kushukuru kwa ajili ya madhabahu hii. Sante kwa ajili ya makuhani ambao umewapaka mafuta na kuwapa dhamana ya kusimamia roho zetu katika hii madhabahu, wachungaji wetu na wainjilisti na watenda kazi wote wa madhabahu hii. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa na kushukuru kwa ajili ya watumishi wazuri wa Mungu ambao wamekubali kusema ndio kwa Bwana na kuwekwa hapa kwa wiki tatu wakiyahudumia maisha yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Samsoni ambaye umempaka mafuta kwa siku 15, na mafuta hayo ni nguvu zako ambazo zimetuhudumia. Tunakushukuru we Mfalme. Mikononi mwetu tunayo sadaka, ni sadaka kwa ajili ya kukushukuru kwa siku hizi 15 ambazo umeachilia neema kwa ajili ya mtumishi wako, na ni sadaka pia inayofungua ukurasa mpya kwa ajili ya upako mpya tutakaotembea nao katika wiki la mwisho tena. Tunakusii sadaka hii ikapata kibali machoni pako, ukayahudumie maisha yetu kupitia sadaka hii, igeuke kuwa moto ulao, ikateketeze na kuharibu kila ila zozote za adui zilizoinuliwa kwa njia ya sadaka na kafara ambazo zilitolewa kwenye mito, kwenye mabwawa, kwenye bahari, kwenye milima na mahali popote pale walipoachilia sadaka, wakatamka manuizo, wakatamka viapo, wakanena na maneno ya kufisha maisha yetu. Sisi tumeunganisha sadaka hii na damu ya mwana kondoo, igeuke na kuwa moto wa kuangamiza na kunyamazisha kimya sadaka zozote za kipepo na ibada zozote za miungu zilizofanyika kinyume nasi. Lakini sadaka igeuke kuwa mlango wa baraka, sawasawa na neno lako katika Malaki 3 uliposema tutakapoachilia sadaka madirisha mbinguni yatafunguka na baraka zitakuja. E Bwana, kwa njia ya sadaka hii gusa maisha yetu, roho zetu, nafsi zetu, familia zetu na kazi za mikono yetu. Kayabariki maisha ya mtu mmoja mmoja na familia, si sisi tu bali na wale wanaotufuatilia pia kwa njia ya mtandao wanapoachilia sadaka zao. Kawabariki kama vile ambavyo unatubariki mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema tena kwa ajili ya ibada zilizoko mbele yetu siku ya kesho. Tunaitakasa madhabahu na kuiweka tena wakfu kwa ajili yako Mfalme wa wafalme, pate kujifunua na kutuhudumia ibada za kesho asubuhi na hata jioni tena. Nitumie nami kwa neema na rehema na huruma na upendo ambao e Mungu umeuachilia kwangu ili nisimame kwenye madhabahu hii. Ninajipatanisha na hii neema iliyoko kwenye hii madhabahu, ukanihudumie sawasawa na mapenzi yako, ili nami nilihudumie kanisa lako kwa ajili ya utukufu wako. Watumishi wako wanapoelekea kila mmoja kwenye malango ya nyumba yake, neema yako itembee pamoja nasi, utukufu wako uende pamoja nasi, na nguvu zako zikatufunike na kutufurika. Nimeyaomba haya yote kwa ajili ya utukufu wa jina la kwako, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote ambao mmeikaribia madhabahu yake. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu tumshukuru Mungu. Nikutakie jioni njema. Karibu kesho na siku zinazoendelea. Mchungaji, wapeleke watumishi wa Mungu.
Usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe Yahweh, usifiwe.